Pale kuna dhuluma iliyotendeka kiuhalisia. Kiuhalisia kuna dhuluma iliyotendeka kwa sababu imeonekana kabisa pale hakuna haki iliyotendeka.
Uchaguzi kwa kweli haukuzingatia vigezo na masharti kama serikali ilivyotoa tamko. Naweza nikasema kwa sababu kwamba sababu ya kwanza, kipindi tunaenda kupiga kura pale sisi wajumbe, kuna wengine walipiga kura ambao si wajumbe sahihi.
Kwa kweli uchaguzi wa awamu hii sijauelewa. Sijauelewa kwa sababu kama walivyotangulia wenzangu kusema kwamba yani itifaki haikuzingatiwa, yani ile protokali ile ya Chama cha Mapinduzi kwetu sisi haikuwepo.
Baadhi ya wajumbe kutoka kata ya Mpunguzi mkoani Dodoma wameelezea hisia zao juu ya mchakato uliotumika katika upigaji wa kura za maoni katika kuchagua majina ya wagombea. Wajumbe hao wamelalamikia uongozi uliosimamia mchakato mzima wa upigaji wa kura na kusema zoezi hilo halikuendeshwa kwa usahihi.
Uchaguzi kwa upande wetu sisi hauko sawa na hauko makini. Na huyo mtu kwamba kabebwa na watu, kwamba huyo mtu alikuwa anapita kila kata, ya kwamba mbunge washajinadi washaondoka, yeye anaingia kwenye kata hizo kwamba bwana msichague mtu fulani, chagueni huyo. Na wanatoa dau kwamba huyo mgombea anatoa dau lake, na yeye huyo mtu ambaye anawaharibia wenzake naye anatoa dau lake. Kwa hicho kitu yani akija hakiko sawa kabisa hicho.
Kuna huyu mke wa diwani alikuja, kulikuwa kuna gari kwa hapa pembeni, mlango ukafunguliwa kama vile, akapokea mfuko. Ule mfuko kwa ndani kwa kweli sikujua kulikuwa kuna nini. Mimi nilivyoona vile nilitoka pale nikaenda kwa polisi kata. Baada ya kwenda kwa polisi kata nikamwambia mheshimiwa, wewe ndio uko hapa kwa ajili ya usimamizi. Huu usimamizi uende kihalali. Usipokwenda kihalali sisi tutapiga kelele. Unaona? Jibu la polisi kata, jibu lake aliniambia, akaniambia tulia. Usiwe na nini, usiwe na wasiwasi. Tulia, tuone mpaka mwisho. Basi mimi kwa kweli nikaenda kutulia, lakini nilivyokwenda kutulia, matokeo yake uchaguzi ulivyopita kiuhalali kwa kweli hatukuona kama kuna haki imetendeka pale.
Wakati wameshika namba zao wajumbe, wakati tunapiga kura, mtu anamwambia kabisa njoo kwangu, njoo kwangu, wakati muda wa kampeni ulikuwa umepita. Hata usiku pia walikuja wanapiga kampeni. Leo kesho kura zinaanza, wanakuja usiku na magari yao, wanakuja kupiga kampeni. Wanakuja kumwaga hela usiku, watu wameshinda mpaka saa 8 saa 9 usiku. Unaona? Kwa baadhi ya wabunge walifanya hivyo, lakini kesho yake tulipokuja kwenye kupiga kura pia nafikiri itifaki haikuzingatiwa vizuri.
Baada ya malalamiko hayo, Ngasa TV ilimtafuta katibu wa CCM kata ya Mpunguzi ndugu Manase Samuel ili kujua kiundani juu ya changamoto hiyo, na alikuwa na haya ya kusema. Mimi naitwa Rami Ramsey, hii ni Ngasa TV.
Labda kiufupi,
Mm.
uchaguzi sisi umeenda vizuri sana
Ndio.
na kila mjumbe aliyekuwepo aliridhika kabisa, na ndio maana tukatoka kwa amani kabisa,
Ndio.
na wala kulikuwa hakuna changamoto ya aina yoyote ile,
Ndio, ndio.
na ndio maana mpaka sasa hivi unavyoona tunaongea na wewe hapa, hakuna lalamiko lolote labda mtu ambaye hata mgombea akapeleka sehemu yoyote wala mjumbe yoyote kapeleka sehemu yoyote.
Mm. Ndio.
Hiyo yote inaonyesha ishara kwamba uchaguzi ulienda vizuri
Mm.
na hakuna shida yoyote ile ambayo imejitokeza.
Wapo baadhi ya wananchi wako wanasema kwamba kuna kura zingine zililetwa pale ambazo hazikutakiwa kuwepo, lakini pia wanasema kuna watu ambao si wajumbe wapiga kura, lakini ghafla walishangaa, waliona kuna watu wanakuja pale, na baada tu ya zoezi la ubunge kumalizika watu wao kuonekana.
Hayo ni maneno yanayosema ya mkosaji, kwa sababu sisi wajumbe wote tuliwahakiki
Mm. Mm.
na tulikuwa tunaita tawi moja hadi jingine kwa idadi ile ambayo ipo kwenye orodha ambayo tulishaifanyia utafiti kwa muda mrefu,
Ndio. Mm.
na walipokuwa wanaamka tawi moja hadi tawi jingine, mbele anakuwepo kiongozi, mwisho wa tawi hilo anakuwepo yupo askari mgambo ambaye anasindikiza mpaka kuhakikisha zoezi mtu kapiga kura,
Ndio. Mm.
na kishamalizika ndio inaitwa tawi jingine. Hivyo waandishi wa habari, nisikilize, iko hivi: Kwenye siasa kila mtu anakuwa na kundi lake, na mbaya kama ulikutana na wale walioshindwa kwa mlengo wao waliokuwa naye ndo wanakuwa na maneno hayo, lakini sisi kura tulipigia kwenye uwazi kabisa, na ambapo tena ilikuwa ni mbali na wajumbe wengine kabisa.
Naam. Mm. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Pale waliokuwa wanahusika ni mawakala na viongozi wa chama ngazi ya kata na sisi wasimamizi ngazi ya juu ya kata, na ndio maana hata mawakala wote waliridhika na wakasaini ya kwamba tumekubali, huu ni uchaguzi ambao umefanyika kwa haki pasipokuwa na shida yoyote.
Ndio, ndio. Ndio.
Ndio maana wakasaini, maana mngekuwa na shida mawakala hawawezi kukubali kusaini wakati wanaona kuna changamoto.
Sawa sawa mkuu.
Ina maana mawakala tu kusaini inaonyesha kwamba uchaguzi ulienda kwa huru na haki.